Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa ndugu yetu Elikana Balandya, wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa, Bibi Neema Ringo ambaye pia ni mwakilishi wa mwanasheria mkuu wa serikali, nitambue uwepo wa mjumbe wa NEC na katibu wa vijana wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi Chief Aaron, waheshimiwa wakuu wa wilaya na viongozi wote kwa kifupi ambao mko katika hadhara hii. Nitumie fursa hii kuendelea kumshukuru Mungu kama ambavyo wengine wamefanya kwa kutujalia leo kukusanyika mahala hapa kwa ajili ya zoezi la uzinduzi wa kamati ya ushauri ya mkoa katika mkoa wetu wa Mwanza. Aidha, nitumie fursa hii kuwashukuru nyie wote ambao mmefika mahala hapa kuitikia wito wa serikali ili kuweza kupata faida ya kile ambacho kimezungumzwa mahali hapa. Nimshukuru sana ndugu yangu Hamza Johari, mwanasheria mkuu wa serikali, kwa kuamua mkoa wa Mwanza kuwa wazinduzi wa kamati hizi muhimu kabisa za ushauri wa kisheria. Kwa hiyo dada Rose, tufikishie salamu, mkurugenzi tufikishie salamu kwa mwanasheria mkuu wa serikali, na bila shaka kwa sababu Mheshimiwa mwanasheria mkuu wa serikali ni rafiki yangu wa karibu, aliona fursa hii ailete pia Mwanza, kwa sababu ukiwa kiongozi pia hufahamiki na watu, nayo ni shida. Kwa hiyo mfikishie salamu mwanasheria mkuu kwamba nimefurahi tukio hili kulifanya hapa mkoani Mwanza. Lakini pia niwakaribishe wageni wetu kutoka Dodoma. Mjisikie mko nyumbani hapa Mwanza. Sasa ndugu wajumbe na wananchi ambao mmekuja kutusikiliza, niwashukuru sana uongozi wa katibu tawala wa mkoa na mwanasheria wetu ofisi ya mkuu wa mkoa na mwanasheria mkuu wa serikali mkoani kwa kufanikisha mchakato wa uzinduzi wa kamati hii. Asanteni sana. Mmefanya kazi nzuri ya maandalizi ya mkutano huu na bila shaka mkutano huu ni mzuri na umeandaliwa vizuri. Napenda pia kutumia fursa hii kuipongeza, kama nilivyosema, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa kuweza kutoa huduma za ushauri wa kisheria katika mkoa wetu wa Mwanza na mikoa mingine. Kamati za ushauri wa kisheria za mikoa na wilaya zimeanzishwa kwa mujibu wa mwongozo wa huduma za ushauri wa kisheria katika mikoa na wilaya kama ambavyo tumejulishwa hapa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Adhima kubwa ni kutekeleza matakwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuwafikia wananchi pale walipo. Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi, sio tu ya maendeleo, kwa sababu maendeleo haya ni maendeleo ya watu, lakini watu hawa wanakuwa na kero nyingi, sio kero ya maji tu, sio kero ya barabara tu, wakati mwingine wana kero ya kudhulumiwa ardhi zao, wana kero ya baadhi ya viongozi ndani ya serikali kuwapa kazi bila kuwapa malipo, wana kero ambazo, kwa hiyo ofisi ya mwanasheria mkuu imeona itekeleze maoni ya Mheshimiwa Rais ya kuwafikishia huduma ya utaalamu wa kisheria wananchi ambao hawana uwezo wa kupata huduma hizo kutoka kwenye vyanzo vingine. Tunafahamu wako watu ambao wana uwezo, akiwa na kesi anakwenda pale kwa wenzetu mawakili, anachukua wakili the best lawyer kabisa in town, anakwenda wanashindana miezi 6, mwaka mmoja, halafu unaambiwa ameshinda kesi. Lakini wako wananchi ambao hawana uwezo wao wenyewe ya kulipa hata ada ya shule.
Lakini wana kesi na wana haki. Sasa ili wasidhulumiwe haki zao kwa unyonge wao, Rais Samia ameona ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali itoke iwafikie wananchi kwa kuwapa huduma hii bure bila malipo. Tena rais anawapenda sana wananchi. Pamoja na kuwa na kamati hii ambayo imeelezwa kwamba itakuwa ni kamati ya kudumu na itakuwa hapa hapa ofisi ya mkuu wa mkoa, na kwa upande wa wilaya itakuwa ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini pia rais ameanzisha kampeni nyingine ambayo tutaendelea kuitambulisha ya Samia Suluhu Legal Aid Campaign, ambayo nia ni hiyo hiyo, kukomplimenti jitihada za serikali katika utoaji wa haki za kisheria. Kwa hiyo wewe huna haja ya viongozi wanapokuja hapa kwenda kulia pale, nimedhulumiwa, nimedhulumiwa. Huhitaji kusubiri waziri aje. Juzi hapa alikuja waziri wa mambo ya ndani, nikaona amevamiwa na kikundi cha watu kama 50. Nauliza, nyie mna tatizo gani? Wanasema tuna migogoro, tunahitaji msaada wa kisheria kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani. Sasa ni sawasawa na kumkuta mchungaji yuko pale anataka kuendesha ibada ya mazishi, na wewe unamwambia sasa ni sala, ni muda wa kuswali swala ya Kiislamu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, kwanza kuja katika ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, waje kuelewa kamati za ushauri wa kisheria maana yake ni nini na unawezaje kupata huduma hii kwa wakati gani. Tutafanya kampeni hii kwa zaidi ya siku 7, lakini baada ya hapo ofisi zetu za mikoa na wilaya chini ya mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya tutaendelea kutoa msaada wa ushauri wa kisheria. Na kwa msingi huo, linapozungumzwa swala la sheria, sio swala la mkuu wa wilaya wala sio swala la mkuu wa mkoa. Ndio maana wametambulishwa wadau wabobezi wa shughuli za sheria, ndio wanaounda kamati ya ushauri wa kisheria. Kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tunaalikwa tu pale. Lakini hata leo asubuhi hapa ofisini amekuja kiongozi wa madhehebu ya Shia, nafikiri yupo hapa, anasema jengo lao linauzwa sijui shilingi milioni 100, lakini thamani ya jengo zaidi ya bilioni 1, lakini ni masuala ambayo yameamriwa mahakamani. Sasa nikamwambia umekuja wakati muafaka, ni sawasawa na mbuzi kufia kwa muuza supu, kwa sababu leo tunazindua kamati ya ushauri wa kisheria. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni mteja wa mwanzo mwanzo kusikilizwa na jopo letu la wajumbe wa kamati hii, ili wakushauri kwamba ukitaka ufanikiwe kisheria hatua gani unazotakiwa kuzifuata. Wananchi walio wengi hawapendi kwenda kwenye mikutano ya namna hii ambayo ni mikutano systematic ya kisheria. Wanapenda kwenda kwenye mikutano ya kisiasa, halafu hawaendi na fakti pale, wanaenda kusympathize kwa viongozi ili viongozi wajawe na moyo wa huruma, ili wafanye maamuzi ya papo kwa papo, maamuzi ambayo wakati mwingine yanakinzana na sheria, maamuzi ambayo hata sheria ya ushahidi hayakufuatwa. Kwa hiyo serikali imeona maamuzi ya namna hiyo wakati mwingine yanapelekea serikali yetu kushtakiwa mahakamani, mashtaka zaidi ya 500 au makusudio kwa mwaka ya kuishtaki serikali. Halafu ukienda kusikiliza wanasema nilikamatwa na mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa kinyume cha sheria. Sasa ili serikali isiingie kwenye migogoro na wananchi, ili serikali isishtakiwe na wananchi, ofisi ya mwanasheria mkuu imeamua kuwafikia wananchi pale walipo. Kwa hiyo ukiwa na kero yako, ukiwa umeshtakiana na afisa yote wa serikali, Ikiwa wewe pia una madai, imeelezwa vizuri hapa, au ni jinai, unahitaji ushauri wa kisheria. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye kamati hii ya ushauri ili uweze kushauriwa ipasavyo. Lakini pia yameelezwa vizuri sana kwamba unapokwenda mbele ya kamati, si kwamba unakwenda tu halafu unasikilizwa halafu inaishia barabarani. Hapana, kamati itakusaidia kulitafakari jambo lako na itakwenda hatua za juu zaidi mpaka pale mwisho wa uhai wa kesi yako au swala lako itakapokuwa limefikia. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi kutumia fursa hii ya kisheria ili kuweza kufikisha malalamiko yetu katika mamlaka ambayo ina uzoefu wa kutoa haki. Kwa hiyo ndugu zangu, kamati hizi pia zinalenga kutoa ushauri wa kisheria kwa wananchi, lakini pia kwa watumishi wa umma na viongozi wa umma ili kutatua changamoto za kisheria zinazojitokeza katika wilaya zetu na mkoa kwa ujumla. Sasa hivi mnafahamu kwamba serikali ngazi ya mkoa au wilaya inapoamua hata kuingia mikataba ya kisheria hata na wakandarasi, ni lazima ipate ushauri wa kisheria wa kitaalamu kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Sasa badala ya kwenda kule Dodoma, wilaya zinaweza pia kuomba ushauri wa kisheria wa mikataba ya wakandarasi kwenye wilaya zenu kupitia kamati hii, na bado mkawa mmefanya jambo zuri na jambo jema. Kwa hiyo hakutakuwa na ucheleweshaji kwamba tumetuma mkataba kwa mwanasheria mkuu wa serikali na sasa tuna miezi miwili au mitatu hatujaletewa majibu, kwa hivyo hatuwezi kusaini mkataba. Kwa hiyo kamati hizi pia natoa wito kwa wakurugenzi kupeleka pia mikataba yenu ile ambayo mnataka kuingia katika ngazi za halmashauri kwenye kamati hii ili muweze kupata ushauri wa kitaalamu, kwa sababu kamati hii ina mawasiliano ya moja kwa moja na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini ziko faida nyingine ambazo zitatokea kupitia kamati hii. Miongoni mwa faida hizo ni kupunguza mashauri au migogoro dhidi ya serikali. Hii nimeshaieleza vizuri. Huduma za ushauri wa kisheria zitakutanisha pia mawakili wa serikali wa taasisi mbalimbali na kuwasaidia wananchi wenye changamoto. Hapa kwenye composition ya kamati umeona wengine wanatoka TAKUKURU, wengine wanatoka TRA, wengine wanatoka halmashauri, wanatoka TLS. Kwa hivyo imewakutanisha watu wenye uweledi wa sheria, na ni lazima tukubali swala la sheria ni swala linalohitaji uweledi, ni swala linalohitaji uwe umezama kwenye vitabu vya sheria. Kwa hivyo tuitumie kamati hii ipasavyo. Lakini uboreshaji huu pia utawawezesha mawakili wa serikali kushirikiana na wadau wengine katika kutatua kero za wananchi. Lakini tunasisitiza huduma hii ni bure kwa wale ambao hawana uwezo wa kuwakodi mawakili ambao wanafanya huduma za kisheria katika mahakama na maeneo mengine. Lakini pia kamati itaendelea kutoa ushauri wa kisheria au elimu ya kisheria kwa umma wakati wa ushughulikiaji wa migogoro hiyo. Lakini vitendo viovu vitapungua endapo kamati hii itatumika vizuri. Kwa hiyo wito wangu kwa mwenyekiti wa kamati na katibu wa kamati kuweka utaratibu mwafaka wa kukomplimenti. Tunayo siku ya mkuu wa mkoa kusikiliza malalamiko, na walio wengi wanaleta mambo ya kisheria. Kwa hiyo ni vizuri malalamiko ya namna hii pia tukawa tunayapeleka kwenye kamati. Wananchi waendelee kuja ofisi ya mkuu wa mkoa siku ya malalamiko. Mkuu wa mkoa akiona jambo hili ni vizuri likafikishwa kwenye kamati ya ushauri wa kisheria, atampa katibu ambaye pia ni mjumbe wa siku ya malalamiko ili afikishe kwa mwenyekiti, na mwananchi huyo atapangiwa siku ya kuja kusikilizwa vizuri zaidi kiutaalamu na kamati hii ya ushauri wa kisheria.
Lakini jambo jingine, napenda sote tuelewe kuwa jukumu la kutatua migogoro katika maisha wa Tanzania sio jukumu la serikali peke yake na wala sio jukumu la ofisi ya mwanasheria mkuu peke yake. Utatuzi wa migogoro kwa njia mbalimbali unaweza kufanyika. Sisi hapa ofisi za wakuu wa wilaya na ofisi ya mkuu wa mkoa tunatatua migogoro kwa njia ambayo tunaita Alternative Dispute Resolution, ADR. Lakini utatuzi wetu wa migogoro sio utatuzi ambao ni legal binding. Maamuzi ya mkuu wa mkoa yanaweza kuwa challenged kwenye court of law. Lakini tunapotatua sisi ili kuifanya iwe legal binding, huwa tunawaambia wataalamu wa sheria warasimishe makubaliano yetu ambayo tumeyafanya kwenye utatuzi wa mgogoro fulani ambao tumeufanya, ili hata wanapokwenda kwenye vyombo vya kisheria kuwe na legal document inayoonyesha kwamba jambo hili tulikubaliana chini ya haya. Kwa hiyo ninazungumza kwamba utatuzi wa migogoro lazima uendelee na usisubiri tu kamati ya ushauri, hata ngazi ya familia. Nikiwa mkuu wa wilaya ya Moshi, kulikuwa na utaratibu wa maboma, mkuu wa boma. Kukiwa na mgogoro katika ukoo, anaitwa mkuu wa ukoo. Yeye ndio anakuwa mwenyekiti wa kikao cha mapatano na usuluhishi. Na wakishakubaliana wale Wachaga, inakuwa kwa mila zao, hiyo ndio legal binding yao. Kwa hiyo walikuwa wanatusaidia sana katika kutatua migogoro. Kwa hiyo familia na koo zinao uwezo wa kusaidia kumaliza migogoro mingi. 60% ya migogoro tunayoipokea hapa ni migogoro ya ardhi. Lakini migogoro ya ardhi ili imalizwe ni vizuri ikashughulikiwa kisheria zaidi. Kwa hiyo ndio maana migogoro mingine tunaipeleka kwenye mabaraza ya ardhi. Ile ambayo tunaweza kufanya usuluhishi tunaisuluhisha, na ile ambayo tutaona hii sasa iende kwenye kamati ya ushauri ya kisheria tutaipeleka kwenye kamati ya ushauri ya kisheria ya mkoa na ngazi za wilaya. Lakini kesi nyingi pia tunazozisikiliza ni kesi kuhusu kugombea mali, hususan mirathi. Kwa hiyo utakuta kesi miaka 10, miaka 20 haziishi. Marehemu mwenyewe alishaoza kaburini, lakini watu wanaendelea kugombea mali zake. Tena wala hawapate muda hata wa kumkumbuka marehemu mwenyewe aliyetafuta mali zake. Wao wako bize mahakamani, wako bize kushtakiana, na kwa hiyo mali inageuka kuwa laana ya aliyezitafuta, na wala sio jambo jema kwa waliowaachia. Na wengine wameuana pia, tunazo hizo kesi kugombea mali ya marehemu. Sasa huwa anajiuliza, kwa nini hufanye jitihada kutafuta zako? Unatumia muda mwingi kugombea mali ya marehemu, kwa nini utafuti zako? Na uwezo unao wa kutafuta zako. Na mtu anaapa kupambana hadi afe ili kwa ajili ya mali za marehemu. Why? Kwa hiyo napenda kuwakumbusha wananchi kuepuka migogoro isiyo ya lazima. Lakini pia nawakumbusha wananchi kutumia vyombo vilivyowekwa kisheria katika kushughulikia migogoro, badala ya kukimbilia kwa viongozi wa kisiasa kutafuta sympathy. Na ndiyo maana migogoro yote iliyosikilizwa na mkuu wa mkoa aliyepita, kunapokuwa na mabadiliko ya mkuu wa mkoa, akaja mkuu wa mkoa mpya, kwa kuwa ofisi nyingi zinakuwa hazina utaratibu wa kuhifadhi kumbukumbu, wananchi wanaibuka upya wakisema hawajasikilizwa. Lakini ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza chini ya katibu tawala, ninawapongezeni kwa sababu tunacho kitabu kikubwa sana chenye ni rejista ya migogoro ambayo ofisi ya mkuu wa mkoa imesikiliza wilaya zote za mkoa wa Mwanza, na utaratibu huo aliuanzisha Mheshimiwa Amos Makalla, na ni utaratibu tunaoendelea nao. Kwa hiyo wewe unapokuja ofisi yetu ukataka kutu blackmail ukifikiri mkuu wa mkoa ni mgeni, sisi kwanza tunaingia kwenye kitabu chetu cha kumbukumbu, Je, ulikuja? Kwa hiyo tunasema isomwe, mwanasheria anasoma ukurasa wa 7, fulani bin fulani kutoka Misungwi, tatizo lake lililetwa ofisi ya mkuu wa mkoa na maamuzi ya mwisho ya ofisi hii yalikuwa so and so. Na mimi mkuu wa mkoa nasema maamuzi ya mkuu wa mkoa aliyetangulia yataendelea kusimama pale pale, kwa sababu wakuu wa mikoa na wilaya hatuji kuanzisha utawala mpya, tunakuja kuendelea. Serikali haifi na wala haianzi upya, serikali ni endelevu. Kwa hiyo maamuzi halali yaliyofanywa na viongozi waliotangulia tutaendelea kushikilia hapo hapo kwenye hiyo accelerator. Hautopata majibu mapya, utayapata yale yale, kwa sababu yalifanywa kihalali na viongozi halali ambao ni wateule wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ukitaka maamuzi mengine, sasa tuende kwenye kamati ya ushauri ya kisheria, kwa sababu yenyewe ina aspect ya sheria, sio aspect ya siasa. Kwa hiyo hayo ndio ambayo ningependa kuwakumbusha wananchi. Sasa wakati ninahitimisha hotuba yangu, niwatake waheshimiwa wakuu wa wilaya kwenda kuunda kamati hizi za ushauri wa kisheria kama ambavyo imeagizwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Makatibu tawala wasaidieni wakuu wa wilaya kufuata utaratibu ili waweze kuteua wajumbe. Lakini swala la kuundwa kwa kamati ni swala moja, swala la uwajibikaji na utendaji kazi wa kamati ni swala jingine. Sisi Tanzania tumekuwa hodari wa kuanzisha kampeni, kuanzisha sera, kuanzisha mambo mazuri sana. Sisi ni watu wazuri sana. Tuna programu nyingi nyingi sana. Tatizo letu hatui wasimamizi wazuri wa programu hizo. Kwa hiyo kamati zilizoanzishwa ngazi ya mkoa, mwenyekiti na katibu tutawafanyieni evaluation na wajumbe wenu. Tutawafanyia tathmini kila mwaka tujue kwamba kweli mnaisaidia ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tutakapoona kwamba nyinyi hamna msaada, hamkutani, hamna vikao, hakuna mrejesho kwa viongozi wenu, tutasema nyinyi tunawafuteni tu, bora tuteue wengine, kwa sababu wapo. Na tumeambiwa hapa ukiwa mjumbe kutoka ofisi ya mawakili unaongeza pia credit fulani fulani, si ndio umesema? Kwa hiyo kuwa mjumbe kwenye kamati hii kunaongeza sifa za kiuwakili. Kwa hiyo sasa iwe kamati bora, isiwe kamati dormant. Hali kadhalika wilayani, makatibu tawala wa wilaya wasaidieni wakuu wa wilaya kamati hizi ziweze kukutana. Lakini yale malalamiko yanayoletwa kwenye meza ya mkuu wa wilaya ambayo mnadhani mengi yanahusiana na mambo ya kisheria, hamna haja ya nyie wanasiasa kuyakalia. Wapelekeeni kamati ili wafanye na kuwasaidia wananchi hao kisheria, ili maamuzi yatakapokuwa yamefikiwa yatakuwa ni maamuzi ambayo yatakuwa ni endelevu na hayawezi kupingwa kwenye vyombo vingine vya kisheria. Kwa hiyo baada ya maelezo yangu hayo, nirudie tena kuwashukuru nyie wananchi ambao mmejitokeza, lakini nitoe wito kwa wanamwanza wote kuweza kufuatilia kamati hizi. Kamati hizi pia tutaweka utaratibu wa kuwafuata wananchi kule waliko. Tutafanya tathmini kila mkuu wa wilaya, tutafanya tathmini maeneo gani yana migogoro mingi zaidi kwenye eneo lake. Kwa hivyo atenge siku ya kamati yake kwenda kushinda huko ili waweze kuwafuata wananchi kule waliko, kuwapunguzia adha ya gharama ya kuja ngazi ya wilaya na kuja ngazi ya mkoa. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, sasa nipo tayari kufanya uzinduzi wa kamati ya ushauri wa kisheria ya mkoa na uzinduzi rasmi wa kliniki ya sheria ya bure kabisa kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.